Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri Malkia wa Nguva. Katika sehemu ya pili tulishia pale ambapo baada ya Grace kutaka kurudi nyumbani kwa kina Tarzan baada ya kuhisi ni kama vile aliyemuona alikuwa ni Isabella. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya hapa ya tatu ya simulizi Malkia wa Nguva, nitakujuza. Mtunzi wa simulizi ni Sarma Rashid Ramadhan na msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi ukiingia ndani ya SMX app utaipata kama yote kabisa. Lakini pia hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Mix kwa sababu huko pia utaendelea kuipata simulizi na nyingine nzuri kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaendelea na sehemu ya tatu Malkia wa Nguva. Mohamed alizungumza. Tarzan, wewe naweza nikakuruhusu uende lakini sio Mariam. Kwa hiyo chukueni mabegi yenu mrudi ndani. Asante baba, Tarzan alijibu. Sijafanya hivyo kwa ajili yako na unatambua hilo. Ndio baba, natambua hilo na kuanzia sasa nitamtunza Mariam na kumlinda. Asante baba kwa kutupatia nafasi ya pili, alisema naye Mariam. Rihanna aliamua kutoka zake na kuondoka ndani ya nyumba ya kina Tarzan, na wakati akitoka alimpushi Mariam na kupita zake. Tarzan akaongea, oya wewe, hebu angalia pindi ninapotembea basi. Mariam, umeumia? Mariam alitabasamu baada ya kusikia swali hilo ameulizwa na Tarzan. Niko salama Tarzan, alijibu Mariam. Tarzan alibeba mabegi na kumwambia Mariam waelekee ndani. Walipanda na kuelekea mahali kilipokuwa chumba chao. Mohamed alitabasamu na kumwangalia mkewe Catherine. Natumaini sasa Tarzan ameanza kumpenda Mariam na hatimaye Mariam ataanza kuishi maisha ya furaha. Nina furaha sana kwa ajili yake. Hata mimi pia, bibi naye alichangia. Lakini Catherine akasema, lakini kwa nini mnamtetea sana mtu ambaye hatujui kwake ni wapi? Familia yake ni ipi? Mtu wa ajabu sana. Inawezekana kama ni mpelelezi kutoka makampuni mengine, labda tu amekuja kuchukua baadhi ya dokumenti za asili ya kampuni. Mohamed alimjibu, Mariamu hajatofautiana sana na Witness. Sitokubali kumpoteza tena Mariamu kama nilivyompoteza Witness. Baada ya kuongea hayo aliondoka zake. Catherine akabaki akiongea, hivyo Witness ni nani? Kwa maana kila mara waga naongelewa tu katika mazungumzo yetu. Aliamua kumfuata Mohamed nyuma. Grace akiwa katika safari ya kurejea kwa kina Tarzan, njiani alikutana na Rihanna akiwa kwenye gari. Rihanna alisimamisha gari na kumfuata Grace. Panda ndani ya gari, kuna mahali hivi nataka nikupeleke ili tuongee zaidi, alisema Rihanna. Hapana, kuna vitu nataka nikavithibitishe kabla ya kufuata utakako. Nimesema twende, aliongea Rihanna. Sikiliza mwanamke, najua kwamba nampenda Tarzan, lakini sitakuachia wewe wala Isabella. Tarzan ananipenda mimi. Anakupenda wewe? Kama ndio hivyo, mbona yuko ndani na Mariam? Ah, tumekorozana kidogo tu, ila jana usiku tulikuwa wote pamoja. Rihanna akamjibu, nimelala na Tarzan zaidi ya mara 4, lakini ameniacha mimi na kumwoa Mariam. Unafikiri kwamba wewe ni nani mpaka kuoe? Hayo yamekutokea wewe kwa sababu hukumpa usichana wako na ndio maana akakuacha. Na pia hubebi mimba. Ila mimi na uhakika ulichokifanya jana usiku lazima niwe na mimba tu. Rihanna alimpiga Grace kibao. Grace naye alimrudishia kibao. Sasa kukaanza ngumi za watoto wa kike za kupigana kwa kushikana nywele. Bahati mbaya kidani alichokivaa Grace na kumfanya yeye awe binadamu pindi anapokuwa duniani, Rihanna alikivuta na kikakatika. Ghafla umbo la Grace likabadilika na kuwa nguva. Rihanna alishangaa na kujikuta akipiga kelele kweli kweli. Tukirudi upande wa Tarzan na Mariam. Tarzan, Mariam aliita. Naam. Tarzan, nilikuwa nataka nikuulize kitu, sijui kama utaniruhusu. Nitakuruhusu bila kipingamizi chochote kile. Tarzan, unajua mimi nilikuwa naomba kama utaniruhusu. Tarzan alimsogelea Mariam na kumshika mikono yake miwili kisha akamketisha kitandani. Mariam, mimi ni mume wako. Chochote unachotaka kuniuliza usijali, mimi nitakusikiliza na kukutekelezea. Tarzan, mimi unajua ile siku ulinikataza mimi kukuita wewe mume wangu, si ndio? Ndio. Ehe. Kwa hiyo nilikuwa naomba unipe ruhusa ya kuita tena mume wangu zaidi ya kuita tu Tarzan, maana sio heshima hiyo. Wow, nimejisikia vizuri sana ulivyoniita hilo jina. Hebu niite tena. Naomba nikuite mume wangu. Tarzan alijilegeza na kulala magotini mwa Mariam kisha akaanza kumwangalia mkewe usoni. Mariam, mke wangu. Rebecca, mume wangu. Unajua kwamba ni mzuri tu, hata uwe na nini bado unaonekana kwamba ni mzuri.
Hapana mume wangu, hili kovu langu usoni ndio linalokufanya wewe unichukie mimi. Ah, mimi sikuchuki. Lakini hamna hata siku moja umeshawahi niambia neno nakupenda. Mara nyingi umekuwa ukiniambia tu kuwa Grace ndo unayempenda. Sawa Mariam mke wangu. Mimi hapa Ash, nakwambia kuanzia sasa unatakiwa uniite mume wangu. Tarzan alijitoa miguuni mwa Mariam na kuanza kuongea. Mbona kuna joto hivyo? Inabidi niende nje nikapunge upepo. Aliondoka na kumwacha Mariam akiwa katika hali ya kutabasamu. Mwanamke gani huyo? Anaongea maneno makubwa makubwa tu hata bila wasiwasi. Lakini kwani mimi nina shida gani? Mbona yeye tu ndo nashindwa kumwambia kwamba nampenda? Na nimeshawaambiaga wanawake wengi wa kila taifa, kwa nini yeye anashindwa? Tukirudi upande wa Grace na Rihanna, hatukufahamu ni maongezi gani yaliyokuwepo baina ya Rihanna na Grace baada tu ya Grace kujulikana umbile lake. Walionekana wakiwa pamoja na kuingia kwenye nyumba ya kina Tarzan tena. Wakati huo Tarzan alikuwa akitoka chumbani kwake na mkewe Mariam. Ni baada ya Tarzan kupigiwa simu na kukumbushwa appointment aliyowekewa na gazeti la Skendo. Alipomwona Grace tu alimfunga macho Mariam na kumkumbatia kwenye kifua chake. Grace na Rihanna waliona kitendo kile na kujikuta roho zao zikiwauma kweli kweli. Mariamu, nisikilize kwa makini sawa eh? Ndio mume wangu. Unaniamini mimi si ndio? Ndio mume wangu. Pindi utakapofungua macho yako na kuona kitu ambacho kitakufanya urudishe kumbukumbu zako au umie moyo wako, vumilia, kwa sababu mimi ni mume wako peke yako, sawa eh? Ndio mume wangu. Natambua hilo tangu uliponioa. Sawa sawa, na kutoka kwenye kifua changu. Hakikisha kwamba unatimiza uliloniahidi, sawa eh? Ndio. Tarzan alimtoa taratibu kabisa kwenye kifua chake kisha akasogea pembeni kidogo, hali iliyomfanya Mariam amwone Grace. Kumbukumbu zilianza mrudia ila hazikumsumbua sana kwa sababu Tarzan alikuwa pembeni yake na alikuwa amemshika mkono wake barabara. Karibu Grace, naitwa Mariamu, mke wa Tarzan. Alikuwa akiongea huku akishuka ngazi. Nilikuwa natafuta ukweli kwa sababu ulishatambua kwamba Tarzan ni mume wa mtu lakini bado ulikuwa ukitembea naye. Na kuuliza wewe, ndivyo ulivyofunzwa na wazazi wako? Eti wewe mwanamke? Kwani huwajui wazazi wangu wewe? Grace aliuliza. Mariamu akamjibu, ningejua ningewafuata na kuwauliza kwa nini hawajakulea katika maadili mazuri wewe. Basi mfuate Diana malkia wako umwambie kwamba hajanilea katika maisha mazuri, au mfuate Witness mama yako. Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi? Tarzan akaingilia kati. Mke wangu, embu achana naye huyo. Hana chochote anachokijua kuhusu wewe. Anafahamu kwamba huna kumbukumbu zako, kwa hiyo anachokifanya ni kuwekea mambo ambayo ni mabaya tu kichwani mwako. Nimekuambia uniamini mimi tu, nitatafuta kila kitu kuhusu familia yako, sawa? Mariam, niangalie mimi. Nilishawahi kudanganya mimi? Hapana mume wangu. Sawa basi, niamini mimi kuwa nitatafuta ukweli wote kuhusu wewe ni nani na unatokea wapi. Na wewe Grace, kilichokuleta huku ni nini? Siwezi kupoteza haki zangu za msingi Tarzan. Nimeamua kukufungulia shtaka la kunitoa usichana wangu kisha kuniacha katika hali ya umaskini. Sawa, unataka bei gani ili uondoke kabisa katika maisha yangu na mke wangu? Nilipe milioni 300. Milioni 300? We mwanamke, usifikiri kuwa pesa zinachumwa, alijibu Mariamu. Lakini Tarzan alimjibu, sawa, nitakupa. Ninachohitaji ni wewe ukae mbali na maisha yangu na ya Mariamu. Mariamu alichukua simu yake na kupiga. Hello akili, nataka umfungulie mashtaka kwa kosa la kumtongoza mme wangu na kisha kumtaka ampatie pesa shilingi milioni 300. Alafu naomba unitafutie yule msichana aliyewahi kung'atwa pua na Grace ili naye afungue mashtaka yake kwa gharama zangu mimi. Baada ya kuongea hayo, Mariam alikata simu na kutabasamu kisha akanena, kwa kosa la kulala na mume wangu utalipa shilingi milioni 300. Rihanna akaingilia kati. We ni kichaa nini? Grace, cancel hilo shtaka. Baada ya kusema hivyo, Rihanna aliondoka huku naye Grace akifuata nyuma yake. Tarzan alimwangalia Mariam na kujikuta akimpenda zaidi na zaidi. Mke wangu, unakuwaje mzuri pindi unapokuwa kwenye nafasi ya kumtetea mumeo? Mariam aliishia kutabasamu tu. Harakisha uende kwenye mahojiano, muda umekaribia kufika, aliongea Mariam. Turudi upande wa Rihanna na Grace. Umeshaandaa kila nilichokwambia? Ndio, alijibu Grace. Sasa tumebakiza karata yetu moja tu, endapo tukikosa hii basi tumekwisha. Dereva, elekea kwenye kituo cha magazeti ya Skendo. Tarzan baada ya kufika kwenye kituo hicho alipokelewa na waandishi wa habari wa gazeti hilo hadi studio ambako alipatiwa kiti cha kukaa na maji ya baridi ya kunywa. Aliandaliwa kumhoji siku ya leo hakuwa mwingine bali Azizi Ari, mwandishi maarufu mtanashati na ambaye anafahamu stori nyingi kumhusu Tarzan, Mariam pamoja na Grace.
Karibu sana katika kipindi mkipendacho cha Skendo kinachomiliki radio, television na gazeti. Katika siku ya leo tunaye mwimbaji maarufu sana na kijana mtanashati Afrika nzima, na ninaposema hivyo naamini kwamba watu wengi mnajua namuongelea nani hapa. Ni kijana aliyebarikiwa sana kuzaliwa katika familia ya kitajiri. Babake ni mmiliki wa makampuni makubwa ndani na nje ya nchi, na yeye ni mtoto wa pekee katika familia hiyo. Na huyo si mwingine bali ni kijana aliyetamba kwa nyimbo za Moyo Wangu, Hali Yangu na Tucheze kwa Pamoja. Ni Tarzan Mohamed. Jina lake la AKA anajiita Lover Boy. Siku ya leo tuko naye hapa studio, na baada ya muda tutawapatia namba ambazo kila mtu atatuma swali lake lolote lile kumhusu yeye na familia yake kwa ujumla. Lover Boy, Azizi aliita. Ingependeza kama ungeniita Tarzan kwa maana sasa mimi ni mume wa mtu na nastahili heshima zangu. Mume wa mtu. Sasa je, umemwoa nani kati ya wawili, Mariamu msichana asiyejua yeye ni nani na wala ametoka wapi, na Grace mwanamke uliyembikiri kisha ukamkataa, au Rihanna msichana uliyelala naye mara 4 na kumtelekeza? Inaonekana kwamba unanifahamu sana mimi kuliko unavyojifahamu mwenyewe, Tarzan aliuliza. Ya, mimi ndo mwandishi ninayefanya kazi yangu barabara. Ni kweli kabisa, lakini lazima uwe na heshima pindi unapolitaja jina la mke wangu. Huyo aliyekutokea baharini akiwa yuko uchi, si ndio? Tarzan alisimama na kumpiga ngumi na kisha kuanza kumpiga mateke. Azizi hakumrudishia hata, na baada ya muda alikuja kuzuiliwa na waandishi wengine waliokuwa kwenye kitengo hicho. Tarzan akaongea, sikiliza wewe, usimtaje mke wangu kwa mabaya hata siku moja. Mshe. Tarzan alitukana mpaka hamu yake ilipoisha. Wakati hayo yote akitokea, Grace na Rihanna walikuwa wako nyuma ya kioo wakiangalia na kucheka. Hatimaye karata hii imefanikiwa. Grace, ndio. Ulishamtafuta wakili? Grace akajibu, ya, tayari. Sawa, mpatie ule mzigo wa kwa kazi uliyoifanya. Na mwambie asikubali pesa nyingine zaidi ya milioni 300. Ndio. Grace aliondoka huku akimwangalia vibaya Rihanna. Nifanye mtumwa wako sasa, ila nami nitautafuta udhaifu wako, mshenzi mkubwa wewe, alijisemea Grace. Mariamu baada ya kupata taarifa ya kuwa Tarzan kapelekwa polisi, haraka haraka alijiandaa na kutoka ndani ya chumba chake ambako alikutana na Mohamed, kisha wakaanza safari kuelekea kituoni. Wakiwa wanaelekea nje, walishangaa baada ya kuwaona waandishi wa habari wakiwa wengi mlangoni, huku akimzongazonga Mariamu kwa maswali ya kebehi na mzaa. Mariamu alisimama na kujishika gauni lake na kulikunja kwa hasira kweli kweli. Mwandishi akauliza, unawezaje kuishi na mwanaume kama Tarzan ambaye tayari ameshalala na wanawake na kuacha wengi kisha kukuoa wewe? Wewe huoni kama anakutamani tu? Mariam akamuuliza, jina lako unaitwa nani? Erisha wa Skendo News. Mariam akamjibu, unamfahamu babako kabla ya kumwoa mama yako alishaweka mahusiano na wanawake wangapi? Je, baada ya kumwoa mama yako aliachika? Hao waliokubali kulala naye kabla ya ndoa ni matatizo yao na sio ya mume wangu. Mariam alipanda ndani ya gari na kuondoka zake, na waandishi wa habari wote walibaki midomo wazi. Erisha akaongea, huyu mwanamke amesema babangu nini? Waandishi wa habari wengine walibaki wakicheka tu wakimwangalia Erisha. Mariamu walifika hadi kituo cha polisi na kutoka nje ya gari. Tayari huko nako waandishi wa habari walikuwa wamejaa kila sehemu. Waandishi wakaongea, huyo ndiye mke wa Tarzan, ndio mpigeni picha sana huyo. Mariam alipenya hadi kuingia ndani ya kituo cha polisi, na baada ya kufika akimwona Tarzan akiwa amekaa chini huku mikono yake ikiwa na damu. Mmemfanya nini mume wangu? Aliuliza Mariam. Mmemfanya mtoto wangu nyie? Mohamed aliuliza. Hizi ni damu za yule mpuuzi mwandishi wa habari, sio damu zangu mimi, alijibu Tarzan. Na wewe kwa nini umempiga? Hukuona alivyokuwa akimwongelea Mariam? Mohamed akauliza, mkuu wenu yuko wapi? IGP akajibu, niko hapa bwana Mohamed. Za asubuhi. Salama tu, karibu mkubwa. Asante, nimekuja kumtoa mpuuzi wangu huku ndani. Tafadhali naomba tuingie ndani kwanza tuongee vizuri eh. Mariam, nifuate, Mohamed alisema. Ndio baba. Mariam alimwacha Tarzan na kumfuata babake mkwe ndani. Mariam akaongea, Tarzan, narudi sasa hivi. Sawa, we nenda. Mariam na Mohamed waliingia ndani ya ofisi ya IGP. Mariam akauliza, nini? Milioni 300? Yaani kuumia uso kwa vingumi viwili tu na mbavu ndio useme milioni 300? Hakuna hiyo. Mariam, tulia, Mohamed alimtuliza. Baba, huyu mwandishi wa habari si mzima kabisa. Hivyo watu hawajui kwamba ni vigumu kutafuta pesa hawa eh? Kwanza yeye ndiye alianza kumkebei mwenzake. Mariam, tukitaka haki tutaipata, lakini kwa kuchelewa sana. Na muda wote wote Tarzan atakuwa yuko gerezani tu hadi ushahidi ukamilike. Lakini baba, pesa hizo ni nyingi sana. Hakuna pesa zitakazokuwa nyingi pindi linapokuja tatizo la mtoto wangu wa pekee. Sawa baba, samahani.
We mwandishi, hebu tuma namba yako ndio kwenye namba hizi hapa, nitakutumia pesa yako kabla masaa 24, halafu hao waliokutuma waambie kwamba watazirudisha hizi pesa kwa namna yoyote ile. Baada ya kuongea hayo alitoka nje na Mariam, kisha baada ya process zote kukamilika Tarzan aliachiliwa huru. Walitoka mpaka nje na kuwapita waandishi wa habari kisha kuingia ndani ya gari na kuondoka zao. Wakati hayo yote yakitendeka, Grace na Rihanna hawakuwa mbali na eneo lile. Huyu mpuzi Mariam sitamwingiaje, lakini nitamwandalia mpango mpaka Tarzan achukie kumuona. Kwanza tutamfanya aanze kuchukiwa na Mohamed ili akose nguvu pale tutakapokuwa tunamalizia na Tarzan. Grace alimwangalia Rihanna na kutabasamu, kisha akaongea moyoni, ukishamaliza kufanya hivyo, mimi nitakuwa wewe kwa sababu wewe pekee ndio unayefahamu siri yangu. Alafu nitabaki na Tarzan. Huko nako Rihanna alisema, baada ya kumaliza kupambana na Mariam, na wewe nitakukatia mbali hicho kichini chako kisha nikurudishe mahali unapostahili. Huko nako Mariam alikula kiapo cha moyo, sitakubali tena Grace na Rihanna niumizie mume wangu, wala waitie ndoa yangu doa. Sihitaji kuijua familia yangu kwa sasa, nahitaji tu kumlinda mume wangu. Alitia kiapo Isabella, au kipenda mwite Mariam kama jina walompatia. Ilikuwa ni siku nyingine ya asubuhi na mapema sana Mariam aliamka na kutimiza wajibu wake kama mke. Na baada ya kumaliza vyote aliingia bafuni na kutoka akiwa na taulo tuku akichagua nguo za kwenda kuvalia ndani ya bafu. Lakini alipomwangalia Tarzan aligundua amelala, hivyo akaona ni vyema avalie tu hapo hapo haraka haraka. Wakati anadondosha taulo, Tarzan naye alifungua macho na kumwona akiwa katika hali ya utupu kabisa. Tarzan alimeza mafunda ya mate na kuendelea kumtazama kwa umakini zaidi. Mariamu alipogeuka kumwangalia Tarzan alifunga macho yake. Baada ya Mariamu kumaliza kuvaa nguo zake alianza kumsogelea Tarzan. Wewe kaa mbali na mimi, alisema Tarzan. Kuna shida gani? Hamna. Umeniandalia maji ya kuoga si ndio? Ndio, kwani una tatizo gani? Nataka nikaoge. Tarzan alisimama na kuondoka zake. Mariam alimuita. Nini? Mbona nguo yako imeinuka juu? Aliuliza Mariam. Tarzan aliangalia na kukuta tayari ameamsha vilivyolala. Alimwangalia Mariam na kutafuta jinsi ya kumdanganya lakini alishindwa. Kwani wewe huelewi nini kwa mfano? Sijawahi kuonaga hivyo mbona? Ni kwa sababu leo nimeamka mapema ndo maana. Basi rudi ulale. Hamna kitu unachokielewa wewe. Tarzan aliamua ingie zake ndani ya bafu. We mpuuzi wewe, umefanya nini? Mbona umeniaibisha hivyo? Mariamu huko ndani ya chumba alicheka sana. Mariamu akaongea, umefika wakati sasa mimi kufanya mapenzi na mume wangu kipenzi. Nilisubiri hali hii kwa miezi mitatu sasa. Nashukuru Mungu leo amejibu maombi yangu. Lakini kwa nini imetokea hivi? Mungu Baba, warai nilivyokuwa uchi Tarzan aliniona na ndio maana ikawa hivi. Sasa kwa nini ameniona kabla ya siku ya tendo la ndoa? Baada ya kujiandaa, Tarzan alielekea mezani akiwa na babake pamoja na Catherine. Mariam aliandaa chakula huku akiwa na tabasamu. Tarzan alijua kinachomfanya tabasamu ni kwa sababu alimuona kwenye hali ile. Mariam, Tarzan aliita, Rebecca mume wangu. Unajua siku zote vitu vinavyotokeaga ndani waga ni siri baina ya mume na mke. Natambua mume wangu. Basi zile nyaraka ulizoona zina siri, hupaswi kumwambia mtu yote, umenielewa? Ndio mume wangu. Nyaraka zipi unaziongelea hapa? Unataka kuwa mfanyabiashara bila kumshirikisha babako? Aliuliza Mohamed. Hapana baba, ni nyaraka za ndoa tu. Ni za ndoa yani. Mohamed akauliza, za ndoa? Ndio, alijibu Mariamu. Mohamed akasema, nyaraka za ndoa sio? Sawa, nimeelewa. Nyaraka za ndoa. Alafu Tarzan, wewe ni msharp sana wewe. Baba, sio unavyofikiria wewe. Mariamu akajibu, Tarzan, baba ameelewa, wewe anza kutumia chakula tu, mimi nitaziwekea siri nyaraka zako, aliongea Mariamu. Tarzan akajibu, sitaki siri na nimeshiba. Unaweza kujiita mke wangu alafu unanisema mbele ya babangu? Na wewe mzee, hiyo sio issue kabisa bwana. Unasemaje mbele za wanawake bwana? Tarzan aliondoka na kuelekea chumbani. Mariam alitabasamu na kucheka kabisa. Mohamed akaongea, ndio hivyo, amekuwa kama mtoto siku hizi. Haya, kazi kwa kwenda kumbembeleza huko. Mariam akaongea, nishamzoea mume wangu. Mimi naelekea chumbani kumpelekea chai, nyie endeleeni eh. Catherine alibaki kuwatazama na asielewe ni kipi wanachokiongelea. Catherine akauliza, nyaraka za ndoa ndo nini? Mbona sielewi? Mohamed akamjibu, leo Mariam amemwona mumewe. Nahisi kwamba siku sio nyingi wataingia kwenye tendo la ndoa. Mungu anaonesha nuru sasa. Aliongea mzee Mohamed. Mariamu aliingia mpaka chumbani na kumkuta Tarzan akiwa amejikalia kwenye sofa. Alipita mpaka kwenye meza ya chumbani na kutenga chai. Mariam akamwambia, Tarzan mume wangu, chai tayari.
Sitaki. Mariam alimsogelea mpaka pale alipo na kuanza kumvuta mpaka kuelekea sehemu aliyokuwa ametenga chai. Nimesema sinywi chai, alisema Tarzan. Kwa hiyo hadi nikikulisha hutokula? Ah, nitafikiria. Mariam alichovya chapati kwenye rosti ya nyama aliyoiandaa asubuhi na kumlisha Tarzan. Ya moto hiyo. Mariam alimpoza Tarzan mdomoni kwa kumpulizia upepo unaotoka ndani ya kinywa chake. Tarzan alitabasamu. Bado cha moto, puliza tena. Mariam alitabasamu na kumpoza tena. Nasikia raha ukinipulizia upepo. Sema ukweli. Ndiyo. Basi kwa sababu unasikia raha kuliko kula, basi tunaacha kazi ya kula tunaanza kupulizana upepo. Mariam, acha bana. Mariam alianza kumpuliza Tarzan upepo huku Tarzan akikimbia kimbia ndani ya chumba. Bahati mbaya Mariam alijikwaa na kumdondokea Tarzan, hali iliyowafanya kudondoka wote chini pamoja. Huku Tarzan akiwa chini na Mariam akiwa juu ya kifua chake. Tarzan aliegemea mkono wake wa kushoto na kumwangalia Mariam aliyekuwa kifuani mwake. Mariam alimwangalia Tarzan na kutabasamu. Mariam, niambie kipenzi changu. Nakupenda mke wangu. Mariam alitabasamu kwa furaha sana na mwishowe machozi yakaanza kumtoka. Tarzan alimtoa juu ya kifua chake na kumweka upande wa pili wa kushoto kwake. Una tatizo gani? Mbona unalia mke wangu? Mariam alishindwa kuongea na kujikuta analia kwa furaha kweli kweli. Wapi panapokuuma eh? Niambie unajisikiaje, au kama kuna mahali nimekosea nisamehe sana mke wangu. Hujanikosea mume wangu. Natoa machozi ya furaha, siamini kwamba leo umeniambia kwamba unanipenda. Ndio maana nalia? Ndiyo. Basi sitakwambia tena mke wangu. Hapana, sijamaanisha hivyo mume wangu. Nakupenda sana eti. Nakupenda, nakupenda, nakupenda. Tarzan akamjibu tena. Nakupenda, nakupenda, nakupenda. Umeridhika mke wangu kipenzi? Mbona ulii tena? Kwa hiyo unaniambia mimi unanipenda ili nilie? Ndiyo, nataka nione machozi yako na kamwanya kako pia kasauti kako ukiwa unalia katamu sana. Tarzan mume wangu wewe. Tarzan alimvuta Mariam kifuani mwake na kumpulizia upepo machoni mwake. Tarzan bwana. Wakiwa pale chini, ghafla simu ya Tarzan iliita. Tarzan, simu yako inaita. Achana nayo, nataka tukae hivi bwana. Tutakaa mume wangu. Kwanza tupokee simu eh. Achana nayo, haina maana hiyo. Tarzan mume wangu, niachie nikakuletee simu upokee bwana. Tarzan alimwachia Mariam na Mariam alienda kuchukua simu ya Tarzan. Alileta, lakini baada ya kufika ilikata. Tarzan aliangalia na kukuta jina la mpigaji lilikuwa ni Fred. Mungu wangu. Tarzan akaongea. Mariam, kuna kitu nilisahau kukuambia, kuna mtu anataka kuongea na wewe. Tarzan alipiga simu tena na kukuta ikiwa imezimwa. Mariam, Uncle Fred ataniua. Kwa nini? Mariam alimuuliza. Tukija upande wa Catherine, mpaka sasa unafikiria nini wewe mwanamke? Rihanna akamjibu, mpaka sasa nafikiria jinsi ya kumuingiza Grace ndani ya nyumba ile ili iwe rahisi kumchonganisha Tarzan na Mariam. Itawezekanaje? Unachotakiwa wewe ni kumpa support kwa kila atakachokiomba. Unamwaminije? Usijali, yupo chini yangu mimi mwanamke. Hawezi kufanya chochote bila idhini yangu mimi. Basi tukirudi upande wa Mohamed. Tarzan, nasafiri kwa mwezi mzima, natumaini utamwekea umakini sana Mariam. Na kuhusu swala la makampuni tayari nimeshaweka kila kitu chini ya wakili wa familia yetu. Alafu kitu kingine, nikirudi tu inabidi uende Thailand kusomea biashara huko. Na sio ombi, kwa sababu sina mtu mwingine wa kumrithisha makampuni yangu zaidi yako wewe. Na ukikataa nitamrithisha Mariam, kwa hiyo uchague kipi kizuri. Baada ya Mohamed kuondoka, Tarzan naye alionekana kujiandaa na mkewe Mariam. Tarzan, mume wangu, leo unanipeleka wapi? Wewe vaa tu, tukifika utajua. Basi Mariam alivaa nguo zake na kupendeza kweli kweli. Baada ya hapo alitoka wote pamoja na Tarzan. Huko Tarzan alimfanyia surprise ya aina yake. Watu hawakuwa wengi katika party aliyoiandaa, walikuwa ni watu wachache tu. Aliimba nyimbo yake mpya aliyokuwa ameitunga kwa ajili ya Mariam na ilienda kwa jina la My Wife. Alimsifia Mariam kwa uzuri wa tabia, umbo na kumwaminisha kuwa hatampenda mwanamke yeyote tofauti na yeye. Baada ya kumaliza kuimba, alipiga magoti yake na kumvika tena pete ya ndoa. Kwa mara ya kwanza hapakuwa na pete ya ndoa, na baada ya kumvisha Mariam naye alimvisha na kuanza kucheza kwa pamoja. Baada ya kuhisi kuwa amemaliza kila kitu, basi alimchukua Mariam na kumrudisha nyumbani ambako huko alimwandalia surprise nyingine, hivyo alimfunga macho kabla ya kuingia chumbani. Baada ya kufika sasa alimfungulia kitambaa. Karibu chumbani kwako mke wangu.
Mariam alikiona chumba kikiwa kimepambwa na kulembwa vyema kabisa kwa mishumaa ya rangi nyekundu ikiwa imezunguka kitandani, na maua ya yasimini pamoja na waridi yalikuwa yako kitandani pamoja na pembezoni mwa kitanda. Mume wangu, Tarzan akamjibu, nataka kufanya usiku wa leo uwe usiku wenye kumbukumbu nzuri kuliko siku zote tulizokuwa pamoja. Wakati Tarzan akiongea hayo, alikuwa amemgeuza Mariam na kuanza kumfungua kifungo kimoja kimoja cha nguo aliyokuwa amevaa taratibu kabisa, na wote wakiwa wanapelekana kitandani. Ghafla mlango uligongwa. Mlango ulifunguliwa na Tarzan na alikuwa ni bibi yake akiwagongea. Mwanangu Tarzan, kuna matatizo kidogo yametokea huku chini. Matatizo gani tena bibi? Asubuhi yote hii? Grace amekuja na mabegi yake, amesema kwamba hotelini amefukuzwa baada ya kodi yake aliyokuwa amelipia kuisha. Sasa mimi hiyo inanihusuje? Grace akaongea, kumbuka wewe ndio uliniharibia usichana wangu na habari zote ziko mtandaoni. Hakuna mwanaume anataka kunioa mimi tena. Unafikiri kwamba nitaishi kwenye hali gani mimi? Tarzan alimwangalia na kushusha pumzi ndefu kweli kweli. Kuna nini mume wangu, mbona umewahi kuamka sana leo? Mariam aliuliza alipotoka macho kwa macho na Grace. Grace alimwangalia hali aliyokuwa nayo na aligundua kwamba kuna kitu kitakuwa kimetokea baina yao wawili. Grace akauliza, Dada Mariam, samahani kwa yale niliyokutendeaga, lakini kwa sasa sina pa kwenda. Nilikuwa naomba hifadhi katika nyumba mume wako, kwani habari zote Diana ameziweka mtandaoni kwamba tayari nimeshapoteza usichana wangu pindi nilipolala na mmeo, na hakuna mtu ananiangalia kwa jicho zuri pindi ninapokuwa napita mtaani. Kwa hiyo nilikuwa naomba hifadhi ndani ya nyumba hii. Aliongea huku akiwa analia sana, tena kwa uchungu mkubwa kweli kweli. Sawa, nitakupa pa kukaa lakini sio kwenye nyumba hii. Nitakupeleka kwenye nyumba yangu mimi na utaenda kuishi huko wewe. Hapana, naomba niishi hapa kwa sababu kila nipitapo watu wananisema vibaya, isipokuwa tu watu wa hii nyumba. Tarzan, najua unahisi kuwa mimi ninataka kuleta matatizo baina yako wewe na mkeo, lakini hapana. Tayari nimeshajua kuwa unampenda Mariamu na huwezi kunipenda mimi. Vizuri sana kama umetambua hilo. Ila kama Tanzania watu wanakucheka basi tafuta nchi yoyote ile nje ya Tanzania nitakupeleka, lakini sio ukae kwenye nyumba yangu. Bibi, utamsikiliza alafu utamwambia secretary muandalie visa na passport pamoja na kumcreatia account ya milioni 100 na aende kokote atakako. Hapo umenena mwanangu. We binti, hebu nifuate, alisema bibi. Lakini Tarzan, kwa nini asikae na sisi nyumba yenyewe kubwa kabisa hii? Alisema Mariamu. Tarzan akamjibu, humfahamu Grace, lazima kuna kitu kimemleta ndani ya nyumba hii. Lakini ameshakueleza kuwa anateseka kwa ni kwa ajili yako mume wangu. Tarzan akamjibu, sina imani naye na wala sifikiri kama nishawahi kulala naye, kwa sababu siwezi kulala na mwanamke alafu nisiwe na kumbukumbu naye. Lakini mume wangu, Mariam, nimeshaamua hivyo, tafadhali twende ndani tukaoge baada ya kuwa na usiku mzito sana jana usiku. Grace akiwa anashuka ngazi kuelekea chini aliongea kimoyomoyo. Sio kirahisi hivyo Tarzan, lazima nikae ndani ya hii nyumba ili kulirudisha tena penzi langu. Baada ya Tarzan kutoka ndani akiwa na mkewe Mariamu, walielekea moja kwa moja hadi kwenye meza ya chakula ili waweze kupata breakfast. Mbona leo kunanukia sana hivyo? Bibi, leo umeongeza vikorombwezo si ndio? Hembu nionje kwanza hii hapa roast. Tarzan alichukua kipande cha nyama na kuitupia mdomoni. Bibi, ungekuwa mdogo mdogo ningekufanya mke wa pili ili uone unanipikia tu. Kwa kweli Mariamu hajafikia kabisa upishi wako hata kidogo. Hembu nionje, maana naona leo unakisifia sana, alisema Mariamu. Mariamu naye aliamua kuonja. Ah, bibi hawezi kupika hivi bana. Bibi, nani katuandalia breakfast nzuri kiasi hiki leo hadi mume wangu kamsifia? Nikimjua lazima nimlipizie kisasi. Kwa nini apike chakula kizuri hivi hadi mume wangu amsifia namna hii? Aliongea Mariamu kwa kutania. Lakini nami nataka nifundishe ili mume wangu afurahi chakula changu pia, aliongezea Mariamu. Ni Grace, alijibu bibi. Tarzan alitema kile kipande cha nyama kilichokuwa mdomoni. Ndo kapika ni sasa hii. Chakula chenyewe kina michumvi mingi namna hii. Embu angalia chapati zilivyokakaka, zimeungua kama nini yani. Ash, sili chakula mimi, atakuwa ameweka tu sumu huyo, aliongea Tarzan kwa hasira kweli kweli. Mume wangu, mbona mwanzo ulikisifia tu na mbona sioni kama ni kibaya? Na wewe acha kule chakula, si ajabu ameweka sumu humo ndani. Tarzan aliondoka na kumwangalia Grace aliyekuwa amesimama pembeni huku akijisikia vibaya kwa maneno ya Tarzan. Samani Grace, nipe muda niongee naye, alisema Mariamu. Nitashukuru dada Mariamu. Mariamu aliondoka na kumfuata Tarzan aliyekuwa ameelekea chumbani. Tarzan, mume wangu, inatosha sasa, huwezi kumchukia binti wa watu baada ya kumharibia maisha yake namna hiyo. Kivipi? Wewe ndio umemharibia usichana wake. Kwa nini ushinde kumfadhili japo kidogo tu mume wangu? Nimekwambia mimi sijakulala naye. Mimi sijui story imezitolea wapi, kwa maana nilikuwa nimeelewa na Nilipoamka asubuhi ndipo aliposema kuwa nimelala naye. Grace hawezi kuongopa bwana, alisema Mariam. Kwa hiyo mimi ndiye naongopa, si ndio? Mume wangu, sijamaanisha hivyo. Nashukuru kwa kutoniamini mmeo na kumwamini mtu baki. Hapana mume wangu, ninachojaribu ni kumpa tu haki yake. Haki yake ipi hiyo? Sawa, nimekuelewa. Tarzan aliondoka na kutoka nje ya chumba chake. Tarzan, mume wangu, subiri basi tuongee kwanza. Tarzan, Tarzan, Tarzan. Tarzan aliondoka na kumwacha Mariam akimuita. Alitoka mpaka nje akapanda ndani ya gari lake na kuondoka na dereva wake, jina lake alikuwa anaitwa Abdulkarim. Mariam alitoka hadi nje, lakini Tarzan tayari alikuwa ameshaondoka. Washa gari tumfuate. Dereva akamjibu, mama, Tarzan amesema kwamba tusiruhusu utoke kwa siku ya leo. Kwa hiyo tafadhali sana tunaomba urudi ndani. Kama hautaki nitaenda mwenyewe, haina haja wewe kuniendesha mimi hapa. Mlinzi mkuu akina nyumba akina Tarzan alimfuata, jina lake alikuwa anaitwa Godfrey. Madam samani, lakini siwezi kupinga oda ya Tarzan, tunaomba urudi ndani. Nimesema naenda. Mkamateni madam na mrudishe ndani aliongea Godfrey. Mariam alikuja kushikwa na walinzi wengine wawili na kurudishwa ndani mpaka chumbani, kisha mlango ukafungwa. Pumbavu nyie wote, mnathubutuje kunifungia mimi ndani? Wakati hayo yote yakitokea, Grace alikuwa pembeni na kutabasamu tu. Umefanya kosa sana kuniamini mimi Isabella. Huna tofauti na mamako Witness ambaye sasa hivi ni marehemu. Grace alipiga simu. Hello, mmeshamwandaa huyo kijana? Aliongea Grace. Sawa, siku si nyingi nitafanya utaratibu wa yeye kuingia ndani ya nyumba, kwa hiyo umwambie akae tayari. Grace alinyosha moja kwa moja hadi kwenye chumba alichokuwa amefungia Mariam. Dada Mariam? Grace? Ndiyo dada. Naomba ukatafute ufunguo wa ziada upo kwenye chumba cha bibi kule. Ndiyo madam. Alipiga piga miguu kama vile anatembea na kusimama, na tayari alishakuwa na funguo za kila chumba kwenye nyumba hiyo. Alitabasamu tu na baada ya muda alipiga piga miguu yake kuashiria kwamba amerudi na kufungua mlango. Unaenda wapi dada? Grace alimuuliza. Namfuata Tarzan, weka hapa. Lakini dada, bibi atajua kama mimi ndo nimekufungulia. Kwa hiyo cha kufanya hapa ni unifungie mimi ndani. Utakuwa salama sasa? Ndiyo dada. Mariam alimuingiza ndani Grace na kumwambia nisamee kwa sasa, lakini haina shida dada, alijibu Grace. Grace alidondosha chungu cha maua kilichokuwa ndani kwa makusudi kabisa. Dada, waweza kukiokota? Grace alimwambia. Hamna shida, alisema Mariam. Mariam alikiokota bila kujua dhumuni la Grace. Alivyotoka tu alimfungia na kuondoka na funguo. Aliingia ndani kwa Grace na kuchukua nguo zake ili ionekane kama ni yeye, na baada ya hapo aliwapita walinzi bila kumfahamu na kuondoka zake. Huko nyuma Grace alitoa gloves zilizokuwa mfukoni mwa nguo alizozivaa na kushika kile chungu ambacho mwanzo alikuwa amekishika Mariam na kutabasamu. Rihanna akaongea, kila kitu nimekiweka kama tulivyokubaliana. Sawa, ndiyo, nimekuelewa. Alikata simu na kumwangalia kijana mmoja aliyekuwa kasimama mbele ya macho yake. Kwa hiyo unasemaje, utaweza kufanya au hutoweza kufanya kazi niliyokupa? Rihanna alimuuliza. Kijana akamjibu, nitafanya kila kitu ila nahitaji ulipe pesa yangu kwanza ili mamangu afanyie operation. Sawa, kazi ianze Hans, Rihanna alimwambia kijana yule. Mariam akiwa katika taratibu za kumtafuta Tarzan alipishana na Hansi. Hansi alimpushi kimakusudi na kudondosha karatasi fulani hivi kwenye maji. Samani kaka, samani eh? Samani nasaidia nini? Na nimeangusha karatasi zangu za urithi kwenye maji. Lakini wewe ndio umenipushi, kwa hiyo unasema mimi ndio nimekusukuma. Wewe mwanamke kichaa nini? Yaani umeharibu karatasi zangu na nilikuwa naelekea mahakamani kuonesha ushahidi. Samani, mimi sifahamu chochote kile. Hansi alifuata karatasi zake ambazo tayari zilikuwa zimesharoa na maji. Unaona sasa mpaka nguo zangu zimechafuka. Mariam alitoa hangachifu yake na kuanza kumfuta. Wakati akiwa anafanya hivyo, kuna mtu alikuwa mahali akipiga picha kila kitendo kilichokuwa kinatokea. Tukirudi upande wa Tarzan kule nyumbani. Yuko wapi Mariam? Tarzan aliuliza. Alitaka kufuata ikabidi tumfungie ndani, alisema Godfrey. Kwa nini mmemfungia ndani mke wangu? Yeye siye mbwa na ni mwanamke wangu mimi. Niliwaambia kwamba msimruhusu atoke, sio mumfungie ndani. Haya, haraka sana tukamfungulie. Baada ya mlango kufunguliwa wote waliamaki kweli kweli. Grace? Grace? Tarzan aliuliza. Grace alikuwa chini huku damu kadhaa zikiwa zinamtoka kichwani. Unajisikiaje Grace? Yuko wapi mke wangu? Ametoka, alijibu Tarzan. Ameenda wapi Mariam? Grace akamjibu. Walipomfungia ndani aliniita na kunieleza kuwa nikachukue funguo kwa bibi, la sivyo akitoka nje atanisingizia kuwa nimefanya lolote baya tu ili nifukuzwe hapa ndani.
Ikabidi tu nifuate kama alivyokuwa amesema, na nilipoingia tu ndani nilimkuta akiongea na simu na kusema kuwa nitakuja kwa ajili yako, tafadhali usiondoke sana mpaka nitakapofika mpenzi wangu. Baada ya hapo akawa amekata simu. We mwanamke, najua we ni nyoka na humpendi kabisa mke wangu, na huo unaoongea ni uongo kabisa, mshenzi mkubwa wewe. Ni kweli Tarzan, baada ya kujua kwamba mimi nimesikia, akaniingiza ndani na kunipiga na hicho kichungu hapo cha maua. Kisha akasema kwamba nikikwambia tu ataniua, alafu akanifungia ndani na kuondoka. Tarzan akiwa pale pale, message ziliingia kwenye simu yake na alipofungua hakuamini macho yake. What? Mariam naye aliingia ndani. Grace, umefanya nini? Mariam aliuliza. Dada, umesahau kwamba ulinipiga na kunifungia ndani ili uende kwa yule mwanaume wako niliyekufuma naye ukiongea naye? Unaongelea nini wewe? Mwanaume gani Grace? Wewe ndio uliniambia kwamba nikufungie ndani niende kumtafuta Tarzan, kwa nini unaogopa mbele ya mume wangu? Tarzan akauliza. Mariam, umetoka wapi? Mume wangu Tarzan, niamini mimi, nilitoka nikaenda kukutafuta. Ulikuwa na nani? Ah, mwenyewe mume wangu. Mariam, unaika ulikuwa mwenyewe? Ndio mume wangu. Mariam, kwa nini unaniongopea mke wangu? Kwa nini lakini? Kwa nini? Mume wangu, unaongelea nini kwani? Tarzan alimpatia simu Mariam iliyokuwa imeingia message muda sio mrefu. Baada ya Mariam kuona ile simu alidondosha chini. Huyo mwanaume ni nani uliyekutana naye siku ya leo mpaka ukamuumiza Grace tu ili umfuate yeye? Je, Isabella atajibu nini na je, Tarzan ataweza kumuelewa? Majibu ya maswali haya tunayapata ndani ya sehemu ya 4. Kama mnasikiliza kupitia YouTube, ingia SMX Hub, sehemu ya 4 ipo mpaka mwisho kabisa. Nini mwisho wa mchezo huu? Tazama, Grace anapambana kwa ajili ya kumpata Tarzan. Lakini Liana anaamini kwamba anamtumia Grace ili aweze kumpata Tarzan. Na hapa ndipo utakaposikia kwamba fisi anakabidhiwa bucha. Yaani Grace anapambana kwa ajili yake wakati Liana anaamini kwamba Grace anapambana kwa ajili ya Liana. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 ndani ya simulizi hii, Malkia wa Nguva. Mimi director Owen, mtunzi ni Salma Rashidi. Tukutane humo katika sehemu ya 4.